Wanaojinyonga wengi hasa ni wanaume.
Subiri muda wako ukifika. Kama unasubiri kufa, subiri muda wako ufike.
Ugumu wa maisha na wivu wa mapenzi.
Kujinyonga sio suluhu.
Kwa majina yangu nafahamika kama Shifudi, niko hapa Mpanda Tuwei. Sababu kubwa hasa nahisi hata wanaojinyonga wengi hasa ni wanaume. Wanaume wanaweza kuhifadhi sana vitu moyoni. Kwa unaweza ukakuta ni wivu wa mapenzi, ni ugumu wa maisha. Kama maisha yetu saizi unavyoyaona ni magumu, mtu anaona ana familia kubwa, inaweza ikampelekea kujinyonga.
Maana hata mimi pia kuna rafiki yangu nimesha kujinyonga kwa sababu tu ya alifeli feli kwa form 4 akajinyonga. Pia muda mwingine matatizo yakiwa mengi, pale mtu anapoona kama vile jamii au labda ndugu wamemtenga na nini, vitu kama hivyo mnaweza kusema ndio kinachukulia mtu, pengine mtu akachukua maamuzi ya kujinyonga.
Logic kubwa inayosababisha watu kujinyonga hasa ni ugumu wa maisha na wivu wa mapenzi, ndio inavyochangia. Mimi nafikiri watu wawe wastaarabu tu, kwa sababu mapenzi ni yale. Mtu kama mmechokana, mnaachana tu salama, kila mtu ana sika zake, unatafuta mtu anayemtaka, kwa sababu hadi ifikia mtu kukusaliti, ina maana amekuchoka.
Mtu anapochukua maamuzi ya kujinyonga, hatuwezi jua nini nyuma ya pazia, nini ambacho kimemsibu mpaka kupelekea kujinyonga. Lakini kujinyonga sio maamuzi sahihi. Ni namna unatakiwa ukae, utulie na kufanya maamuzi kwamba kama hiki kimenisumbua, basi nina njia ya kuweza kukipata au kukikamilisha, tofauti na kufikia maamuzi ya kujinyonga. Kujinyonga sio suluhu na wala sio kumaliza tatizo, bali ni kuongeza tatizo kwa watu wako wa karibu zaidi.
Swala ni kuwa na moyo tu wa kujikaza, wa uvumilivu na kuangalia maisha mengine. Wewe tafuta hela, fanya kazi, tengeneza mazingira. Kama ni mapenzi, ukishatengeneza maisha yako, sidhani kama unaweza ukafikia hatua kujinyonga. Kama ni wanawake watakuja wenyewe, watakupenda wenyewe.
Pengine labda ameshawaza yeye katika fikra zake amefikia mwisho, au pengine angemshirikisha mwenzake, angeweza kumpa mbinu zingine ambazo zingemsaidia aendelee kufanyaje kusolve ile kesi au kusolve ile tatizo lake alilonalo. Lakini kwa akili yake yeye inapokuwa imefikia mwisho, akili ya mwanadamu inapokuwa imefikia mwisho, nafikiri ndio hiyo sababu kubwa inapelekea mpaka mtu anaamua kufika stage ya kufanyaje, ya kujinyonga. Mimi nadhani hayo ndio mawazo yangu.
Mi ushauri wangu wasikate tamaa kwa njia yoyote ile, wapambane. Haina haja ya kukata tamaa kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yapo, yameumbwa, tumeyakuta na tutayaacha. Watu wasikate tamaa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Chochote kile utakachoamua kukitafutia, yani kwa njia yoyote ile ukihitaji kutafuta pesa utapata, hata kama ni ndogo, jibane hivyo hivyo kuliko kujitoa uhai. Umeacha familia, umeacha wazazi, umeacha marafiki, wale wote tayari wewe kuondoka kwako ni pengo. Mimi nadhani itakuwa hivyo.
Mtu unapopitia wakati mgumu au changamoto fulani, tusikimbilie kufanya maamuzi tu ambayo tunahisi kwetu sisi ni sahihi, lakini hatuwezi kujua kama tunaumiza watu wengine. Kwa hiyo ninachokishauri zaidi kwamba kabla hujafikia maamuzi fulani, kaa tafakari, pia fanya maamuzi ya kupata kuweza kutatua tatizo ulilonalo.
Kwa nafsi yangu mimi siwezi, na nawashauri wanaume wenzangu, hasa hata kwa wanawake, kwa mtu yoyote asije akafanya kitu kama hicho. Kwa nini upate dhambi za kujitakia? Subiri muda wako ukifika. Kama unasubiri kufa, subiri muda wako ufike. Kwa amri ya Mungu, sio jichukulie maamuzi wewe kama wewe.
Na kinachotokea sasa hivi mpaka watu wanafikia kujinyonga, kuna mambo kadhaa. Kwanza niseme la kwanza. La kwanza ni kwamba watu wengi wanakuwa na matatizo labda ya kiuchumi, ya kimahusiano na watu mbalimbali katika jamii na kadhalika. Wanafunga ndani ya nafsi zao, hawataki kuwashirikisha labda watu wengine. Inafika mahali mtu ameyabeba haya yote, yanakuwa mazito, hana kwa kuyapeleka, anafika mahali anakata tamaa na anaweza kuamua chochote kile ambacho anaona kinamfaa kwa wakati ule kulingana na mazingira anayokuwa nayo. Sisi kwetu tumeegemea zaidi katika maisha yanayohusu mali, mambo ya ulimwengu huu, tulikwisha mwacha Mungu, na mwisho wa yote hatuna kwa kupeleka shida zetu, kwa sababu Mungu hatunaye tena. Tulishakosa mahali pa kupeleka shida zetu. Inapofika ya mwisho, mtu anakuja hapa, anapaki gari yake au pikipiki yake au baiskeli yake hapa, anajitupa huko, anajiua, liwalo na liwe. Watu wengi hawana Mungu ndani yao. Na hata nilivyoona kule ng'ambo, nyakati hizi Unaweza kukuta kweli watu wana majina ni Wakatoliki, Wakristo, lakini wanaoingia kanisani ni wangapi? Wanaoingia kanisani ni wazee, tena wachache. Lakini kwa sababu watu walishamwacha Mungu wakaegemea maisha mengine, matatizo yao yote waliokuwa nayo hawana kwa kuyapeleka, inafika mahali watu wanajinyonga. Lakini jingine ambalo nadhani niweke kama nyongeza ni kuiga tamaduni za watu wengine. Tunaangalia kwenye mitandao, tunasoma katika nchi mbalimbali duniani sasa hivi wanakupatia hata kupatia rate ya watu kujinyonga katika nchi mbalimbali. Unakuta Japani nadhani wanaongoza duniani kwa kujinyonga. Lakini Japani ni nchi tajiri. Kwa hivyo inafika mahali basi lazima tufike mahali na sisi tuanze kujiuliza haya yanayotokea tunaweza tukayafanyia kazi kiasi gani katika jamii zetu. Bahati mbaya sana, mimi niseme bahati mbaya sana, wengi wenye matatizo haya, labda wenye stress hizo, au wanasema msongo wa mawazo, ni watu ambao wamejifungia, haji kwa padri, haendi kwa watu wanaokuwa na dhamana ya ustawi wa jamii kujieleza na kadhalika. Kwa hiyo pengine na sisi tunakuja kushtukia tu fulani ambaye ulimfahamu ameshaondoa maisha yake, fulani uliyemfahamu ameshajinyonga na kadhalika. Nataka niwakumbushe tu, kwa mfano kama waamini wetu watambue nafasi yetu kama viongozi wa dini, sawa? Waikimbilie nafasi yetu kama viongozi. Tunayo bado nafasi ya kutoa ushauri wetu, kumpatia mtu namna nyingine ya kutatua matatizo yake katika maisha.